Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapa ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Affecting my life.
Biggest problem with you, it's because you talk too much and you don't listen.
Affecting everything about me. And yes. And that too much thing talking, yeah? It has helped me a lot.
Where?
It has helped me escape so many. Kwa mtaro. Ana kichwa. Ni mwili tu. I would not like you to hear such cases.
Do you know one thing I'm gonna tell you, madam?
You are being difficult for nothing.
That is direct.
What does it take you to just take your phone, call him?
Listen.
So aniambie the only place we in a police station. How much do you think I can use for that little rat?
Ukihongana.
For me to have him here. Unafikiria ni ngapi? Hata iwezi fika hata quarter ya hiyo yenye already I've spent already. The much I have spent, it will be kitu yenye naweza tumia, pesa yenye naweza tumia ndio nishike yako aka. You don't know. So, do me this favor. Call the boy here. Let us solve this amicably. Because I do not want you to hear a case tomorrow. Ati kuna kijana amepatwa pale amelala kwa mtaro. Ana kichwa. Ni mwili tu. I would not like you to hear such cases.
Do you know one thing I'm gonna tell you, madam?
You are being difficult for nothing.
That is direct.
What does it take you to just take your phone, call him?
Listen.
So aniambie the only place we can meet ni kwao ama kwako.
Then why don't you call him, tell him you're already here? That's all.
I told him before I left.
You cannot command me in my own office, my friend. You're gonna sit down there.
Okay.
I'm gonna cut this video and do my business, okay?
And so what? And so?
I was doing something productive to me.
Okay, do it. Cut the video. Cut the video.
You see what, mister? Nyonga hiyo kitu, sitasumbuana na mtu hapa.
Nyonga, nyonga, usi nini nyonga.
Nyonga. Na unasumbua bure hapa.
Nyonga. Nyonga.
Eh? Kama ni kungoja unangoja mwenye unangoja, utoke pia, toka enda ukamngoje huko nje.
Hakuna mahali namngojea, namngojea hapa.
You called yourselves here without even my permission and you want to command me. You stupid in this case. You want to chukua bagi yako. Toka.
Sitoki.
Toka, unafikiria
Hakuna mahali ninaenda, ofisa. Ita vijana wako nibebe.
na kuanga na wao.
Waite wanibebe.
Kuna watu wanakula watu mishipi hapa.
Ehe, waite wanikule mishipi.
Haya.
Waite wanikule mishipi.
Wewe endelea. Wewe endelea.
Wewe mwenye uwezi kaa chini unegotiate.
Negotiation ya nini?
Iti negotiation ya nini?
Eh? Okay. You want to pay me?
Who want to pay you?
You want to pay me?
Hata sina hata shilingi ya kukulipa, officer.
Okay.
Is that your plan? Ulikula 100,000 ya mtoto mdogo.
Uliza mama yake ilienda wapi?
Mwenye unaweza gawia miaka times 2.
Wewe umekula ngapi?
Na unachukua tu, unachukua.
Wewe umekula ngapi yake?
Sasa unafikiria unaweza nionga, huwezi nionga mimi.
Na wewe unaweza gawa wewe mtoto miaka mara tatu.
Mimi huwezi nionga saa hii. Saa hii usi expect anything. I don't have anything. Kama kuna kitu unataka ni unitie yeye, we make an agreement here. We make a deal here. Umesikia? Right now I don't have anything.
'Cause umesikia hapa ndo kunafanyanga deal za ujinga.
Wewe ni shauri yako nitie Derek. Call that boy for me.
Mister, I cannot take this nonsense, okay? Huyu mwanamke atolewa hapa.
Sitoki. Mtu akuje anibebe uniwaonyeshe.
Junior.
Kama sitauma mtu saa hii.
Junior. Kuna mtu anataka atoka hapa. Mofa, ita maboys hapo.
Waite, call them, let them come. Waite wakuje. Waite wakuje.
You think I'm going to beg you?
I'm waiting. And who is begging and who is expecting a begging?
I'm not gonna do that. Eh? I'm not gonna.
Nani ana expect kubegiwa?
So why are you here? Why are you so bitter? Eh? Why are you calling Skiza?
My bitterness is that you do not understand anybody.
Why are you calling your clients in my office without my knowledge? Eh? Why? Why? Eh?
So,
Did you communicate earlier that you're going to oh, Director J?
other days that you call me, do you always tell me that there is someone who is calling me?
No.
Ama unanikujanga na trick? Si unanitrickingi? Unanipata kwa ofisi yako? Fanya hivyo leo, trick someone that I want to be him to be here, trick him.
But not my force.
Just as you always trick me.
You always being tricked.
Okay, then call your boys, let them come and carry me.
Actually, I can remember the other time you were expecting something from your Dubai husband. My friend, you're so simple.
You are a fool. You are stupid.
Who is fool between us? Eh? How many times have I tricked you?
Allow me to breathe.
Allow me to breathe.
Eh? We are not
Call your boys, let them come and carry me.
We, nitie nani hapo?
Waite wakuje wanibebe.
My friend, utabebwa juu juu hapo.
No, acha nibebwe. Mara ya mwisho nilibebwa ni lini?
Utabebwa juu juu.
Tell them to come and carry me.
Utabebwa juu juu hapo.
Wote wakiweza sasa kunibeba mpaka kwa nyumba yangu watanifanyia favor. Call them.
Haya.
Let them come and carry me.
Mwafa. Aya. Hata wewe unisikizi? Ita hapo huyu kijana akuja Teke teke.
Waite wakuje wanibebe. In fact, I want to be carried.
Eh?
Nataka kubebwa. Mimi nataka kubebwa ofisa.
Hayuko hapo?
Nataka nibebe. Nitasimama tu vizuri wanibebe. Nitawaita tu vizuri wanibebe, waite wanibebe. Hata mara ya mwisho nilibebwa sijui ni lini. Nibebwe, nibebwe. Kujeni munibebe.
Kuna bahati my boys.
Lift me up.
Kuna bahati my boys hawayuko.
Nibebe basi.
Wameenda tu hapa nje.
Carry me, Mr. Officer. Carry me.
Hebu toka hapa.
Na uniinue vizuri, usiniinue hapa na kielele we.
Toka nje.
Tunaweza wekana saa hii tu.
Toka hapa.
My friend, usifikirie ati sababu niko kwa ofisi utafanya nibebe.
Toka hapa. Toka hapa. Okay. Listen.
Na nitakukula kofi nani?
Hebu toka. Wewe.
Officer.
Wewe.
Officer.
Junior, hebu kujeni hapa.
Sijai kugonga kofi wewe ukatapika.
Wewe unafanya nini huko?
Hi.
Ehe.
You good?
Very good. Unasalimia na nikaa chini. Sit down. You see, I told you.
Let me say something.
Say that ulikuwa unaniambia nimpigie.
Hapana, si ulikuwa unanibeba? Ah, kuja sasa unibebe. Kare mi go.
Today is a very great day. I mean, napenda hii atmosphere hii ofisi leo. I'm in a very good mood actually, yeah? Wow.
Hata unakaa, hey, you are smiling.
So tell me, niambie.
Mlikuwa mmeongea? Mlikuwa mmetenda meeting? So, okay, Derek, wait, Derek, let me ask you something.
Alikuwa ananitafuta.
So mtakuwa mnafanya ofisi yangu your meeting point.
Nibebe.
Si
Na huyu
Si uhamishe ofisi
nilimwambia kuja home.
na huyo mama wako.
upeleke ng'ambo. Ofisi, hamisha ofisi peleka ng'ambo.
Zee. Ona Jay. Niliambia huyu madam akuje home.
Ofisi yenye haina hata fan, watu wana sweat.
Anyamaza.
Don't command me.
Juu ya
Tulia, wacha kupiga kelele madam.
Niwekee fan. Niwekee fan.
huyu singemwambia ofisi yake hii ya mavitabu.
Nani unaita madam na wewe? Nani unaita madam?
Huyu msee nilimwambia tupatane home. Akakataa. Akasema anataka party hapa ndo safe. So mi sikuwa na option.
Hapa ndo safe.
Wacha ufala. Ulinipea options. Ukaniambia either kwenyu ama kwa officer.
Na nilijua huwezi kuja kwetu. So sasa umekuja hapa.
Nitakujia kwenu nini? Nikujie kwenu nini?
Deal with your lover.
Nikujie kwenu nini?
So niambie, what is the case?
Hakwenda huko.
What do you want with me?
Enemy of progress. Nifilisike ndio ufurahi.
Sasa nikuulize, shida iko wapi? Shida iko Derek. Okay.
Utaita Derek. Sasa amejileta.
Wachana na Jay, wachana na Jay.
Actually,
Wewe wachana na yeye, niletee na yeye kwa nini?
let me ask you something, eh? For the first time hata wacha tuelewane. Nikuulize, eh? Wewe saa hii ukikaa hapo hivyo kwako, alafu usikie mtu ameingia na amekuja na manguo za white anakaa White Maria.
Jay, hata wewe ni mtu mzuri.
Unaona?
Mimi namfukuza.
Unafukuza nani?
Wewe namfukuza bana.
Ah, you know one thing, eh?
Wewe nyamaza, mpunguza kiburi.
Acha nikwambie. Niko na ka channel, so kamepata content because of mbwembwe zake za ujinga. Sasa another thing. Huyo mtu anakuja anaongea alafu anakucommand upigie mtu simu. Can you do that?
This lady is just
Na sasa si
Actually,
crazy, man.
ulikuwa unanibeba?
This lady is just crazy.
I was going to call my boys, eh?
Wait, si ulikuwa unanibeba?
Eh? Nikakutana na wewe.
Si ulikuwa unaita ulikuwa unaita vijana wako?
Just leave her. Leave her. Let me talk to her.
Nasikia mko na meeting.
Yeah, let me talk to her.
Ongeeni. Ongeeni. Actually hata sitaki.
Today recording is allowed.
Aha.
Is allowed. It's very allowed.
Mannerless, hebu nyamaza.
So tell me, what did you want to tell me?
Mimi nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Sijakuita sababu ya mapenzi, sijakuita hapa sababu ya ku And who told you I want you?
Actually, I don't need your love. So I don't need that crap, man.
Who told you?
Just go direct to the point.
Who told you I wanted you?
Go direct to the point and tell me what you want.
Mimi nimekuuliza, nataka kukuuliza swali moja. The reason as to why you decline.
Speak in English. Speak in English.
You decline my kwani what am I speaking right now?
Okay, continue.
Idiot, a fool. You do not even differentiate languages.
Continue. Continue, continue. Tell me.
Idiots. The reason as to why I called you. Unajua kwa sababu gani nilikuwa nakupigia?
Remind me. Mimi sikumbuki. Sikumbuki.
Ukumbuki.
Yeah, siwezi kumbuka.
Nilikuwa nakupigia ndio ukuje tuandamane. Uende ukaniwezesha kutoa pesa zangu.
Wow. I like your confidence.
Unapiga makofi?
Wow.
Unapiga makofi.
Ai, leo nimependa hiyo ofisi. For the first time ever nimependa hiyo ofisi.
Wacha kuja kunisifia kuhusu ofisi mimi usinisifie kuhusu ofisi.
Ni wewe umetaka kuja hapa, madam. Mimi nimekupea option ya kwetu na ofisi. Wewe ukasemaje utakuja hapa?
Mimi nimekuuliza swali.
And that's why I came. Actually ningekataa kukuja ungefanya?
Sababu yako kukataa kuitika mwito wangu ni kwa sababu gani?
Ungefanya nini? Kama ningekataa kukuja ungefanya?
Hata ningefanya nini?
Ungefanya nini? Na huwezi nikujia kwetu.
You know my mom.
Hivyo ndivyo unafikiria?
You know my mom, you know my dad.
Na unafikiria ati ndio nikupate lazima mimi personally nikuje kwenu.
Huwezi jaribu.
Is that what you think?
So I'm here, let me answer you.
Answer me faster. And do it quick.
Ukiweka jina yangu in those forms za your husband's petty things, hizo money 1.5 million ndo unakuja kunikimbizia hapa. 1.5 million, and that car is worth also 1.5, though that's 3 million.
Si pesa. Hiyo si pesa.
The bungalow.
What about my house?
Bungalow I think is worth 5 million or something.
How much is that in total?
Maybe at most 10,000.
Nyinyi hata mkikusanya nyinyi wote pamoja na wajukuu na vijukuu, mnaweza pata such money?
10 million, 8 million.
Nikuswali na kuuliza.
Let me tell you. Actually, ni vile sai kukusifia hapa. My dad's account is worth millions of that.
Sifu, sifu.
So
If it's worth that, if it's worth that. Kwa sababu gani ukuamilia kukataa kuja kutoa hutu tudogo, kuniruhusu nitoe hutu tudogo? Kwa sababu gani?
Just shut up. I'm doing my revenge. Umenitesa sana bana. Hiyo ofisi nilikuwa nakuja vita daily, daily, being punished like a kid.
Eh. Wow.
Na ulinisaidia nikachukua ID. I'm an adult now.
Ah. So now you think, eh? You think that now you got everything that belongs to me.
Yes, everything.
Let me surprise you.
Everything, actually. I know you're suffering.
Can I surprise you?
You're suffering.
Can I make a surprise?
Yeah, tell me. I'm ready to hear.
I know everything. Si ulifikiwa ni mjanja sana. Si ulitoka hapa temi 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 temi.
Sikufikiria.
Ukienda kujaribu kutake what belongs to me. Kwa nini basi hukuchukua? Wewe mwenye mjanja sana.
Mi sikuchukua, mi sitaki kuchukua.
Na si ulikuwa umeenda huko? Si ulikuwa umeendea? I have the report. Nilikwambia officers siku hizi hawadeal na tu idiots, wanadeal na watu wenye wanaweza kukaa chini na wao waelewe.
Mimi kitu nilifanya ni kufunga accounts. Okay. It seems you really got the wrong information.
Ninajua vizuri sana ulikuwa umeenda kutoa pesa na wakati zilishindikana ukajaribu kunisingizia ati mimi ndio mwizi, mimi ndio mkora. Na nikapigiwa simu nikawaambia that one is just an idiot.
Okay, listen. Okay, listen, listen.
Nikapeleka makaratasi yangu nikaenda zikafuatiliwa, my friend, ikaonekana huwezi patiwa hiyo pesa unless tuandamane mimi na wewe.
Listen, listen, listen to me. Listen to me.
You think I don't know that?
Nisikize, nisikize. Huyo ni askari ama ni whatever mwenye alikwambia ati mimi nilikuwa ku withdraw hizo pesa or something.
Mimi sitaki kujua mahali ulikuwa umeenda. Eh.
Mimi siwezi withdraw pesa zako.
Huwezi withdraw.
Yeah.
Ulikuwa unaendea nini huko?
What I did, nilienda nikalock your account. Actually now I'm working with my mom. My mom ndo amenichanua hii kitu yote. I didn't know that mimi naweza fanya revenge.
Okay, I knew that. I knew that witch will ruin me.
I don't call her a witch.
She's a witch. Who is she? A witch she is.
I have a gun in my house. Mimi nitakuja nikulipue bana.
Chawi mkubwa. Enda ukuje ulipue. Enda ukuje ulipue. You have a gun in your house.
Don't dare insult my mom bana.
You see? You're even exposing yourself, fool. You're exposing yourself.
That's for security purposes.
You combined, you collaborated with your witch mother.
Poor people don't poor people don't have guns. Rich people do have.
Mwanamke mwenye hata bwana amwekeangi hata ngo, hata senti.
No. Rich people do have security.
Sasa akajua zangu ndizo mtakuja collaborate na yeye.
Wewe security unahitaji ya nini? Wewe relax. Security unahitaji ya nini?
Ni ndio mko na security?
You are worth 8 million, madam. Security unahitaji ya nini? Just shut up.
Look at this small rat.
Shut up and relax. Hata gari sijui kama umemaliza kulipia.
Something that kitu yenye naweza finya hivi kama chawa ama kunguni.
By the way, ulimaliza kulipia gari by the way? Or I can assist you.
Kitu yenye naweza finya hivi kama kunguni ndio inakuja kunitishia.
I can assist you kumalizia hiyo gari.
Oh, sababu sasa uko na support ya mamako.
Yeah, I think you're right. You're right.
Ni mama lenye hata alijuangi mshahara ya bwanake inaendanga wapi? Ni bwana lenye hata ni bibi mwanamke lenye lilikuwa na bidii hapa likijichocha sababu bwana amekataa kupeana simu, hakuna evidence yote inaweza patikana.
Sasa nikuulize, okay, relax.
Ndio sasa mmecollaborate na yeye.
Wacha kuongea sana.
Haya sasa, enda uchukue mama yako basi, enda ni basi mtoe pesa.
Wait, wait.
Go and withdraw the money.
We can't withdraw. Lazima tuende mimi na wewe.
Nendeni mka withdraw. Nani na nani?
Najuu mimi na my mama hatuhitaji mali yako. We don't need it. So mimi nafanya tu revenge.
And you think that is the only way?
I'm doing my revenge.
And you think that is the only way?
Alafu muongee pole pole, you're making too noise.
Yeah, it's the only way.
You're being too noisy in my office.
It's this madam J.
Really, officer? Really?
I'm really cool. Hata wewe unaona.
We are being noisy in your office.
Yes.
Hata sijai relax hivi by the way.
Wewe usikii vile huyu mjinga ananiambia?
Actually, I feel the seats are very comfy.
Yeah.
Hebu sikie huyu
Very comfy.
Yeah.
mjinga vile ananiambia.
Anasema nini?
Ati huyu mtu ananiita mjinga.
Ajui ya kwamba already ninajua ya kwamba alijaribu kwenda kufanya nini? Kuchukua pesa zangu. Na nikajua hiyo. Sasa unasikia akiniambia hapa na mamake mchawi. Eh, ndiye alimuadvise.
Okay, so kama nilijaribu ku withdraw ama sikujaribu, the thing still remains that huwezi pata hiyo pesa bila mimi. Si ndio?
So bro, what happened?
J, is that correct?
Can you
Hawezi pata hiyo do bila mimi, si
Look at this fool.
hebu ni explain ni nini kili happen kingine?
ndio?
Nini kinakula kingine?
Hakuna kitu kubwa ili happen. Mimi my mom aliniambia tu, we talked with my mom.
You see? You see the witch?
Akanielezea the advantage that I have right now since huyu madam aliamua kuniuse. So since mimi ni kona hiyo advantage ya ku do my revenge, At least mimi Jay, mimi nilikuja hapa na nikakuelezea.
Hey.
Pia mimi niko stressed since my mom pia alikuwa stressed, si ndio?
Really?
So pia mimi nikaamua at least I make my mother proud.
Hiyo ndio plan yenu.
Eh? You see?
Hiyo ndio plan yenu. Officer, you see what I say? I mean? Unaona tena na kitu chenye namaanisha? Hiyo ndio plan yao.
Kitu inamaanisha, okay, one thing is wewe uliita huyu ukamsainisha vitu kama ajui, akapiga masaini, kumbe unampatia vitu.
Wow. Correct. Yeah.
Hmm? Alifanya mzuri, hata mimi ningependa ningefurahia.
You are a fool. Look at you.
Eh?
Hey, ifanya vizuri.
Hey, this is a laughing situation, my guy.
Yeah.
This is a laughing situation.
Actually, for the first time I congratulate for you, man.
Wow.
You've done like a man.
I'm really feeling good. I'm feeling great.
Hey.
Hmm? Okay.
Unakasirika bure, madam.
Actually, malizia juu mimi sio ni haja ya kuongea na wewe.
Mumeamua? Mumeamua sitapumua. Wewe na familia yako mumeamua sitapumua.
Upumue kwa nini?
Oh, hivyo ndivyo mumeamua. Sitapata hewa tena. Nini sasa ndio mnanigawia hewa. And you think na mnafikiria ati this one will just end here. Wacha nikwambie kaka kijana. Wewe ni kajinga ka mwisho by the way. Wewe ni mjinga tu.
What are you saying? What are you saying, bana?
Fala, mjinga, wewe ni mjinga kabisa.
Actually, my mama anafaa kuwa hapa because ni kuongea tu.
Akifanya nini hapa? Akifanya nini hapa?
Ni kuongea tu. There she comes.
Na unapiga makofi.
Wow, mom.
My darling.
How are you, mom?
Hey! See my life.
Have a seat, mom. Have a seat.